Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady. Zari bwana ni mtu wa gym gym. Kama tunavyofahamu, Zari bwana waga harudi nyuma kwenye mambo ya gym gym. Anakula sana chuma mdada huyo. Yuko zake bize na maisha yake. Yuko zake bize na ndoa yake, yuko zake bize na endorsement zake, yuko zake bize na madili mbalimbali. Na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba yuko zake Lagos, Nigeria. Huko ameenda kwenye tukio moja hivi ambalo linafanyika huko, event moja kubwa sana nchini Nigeria. So ndo hivyo madili yanazidi kumiminika kile itwayo leo. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa. Tunafahamu Zari Boss Lady pia ni mtu wa magym gym. Mtu fulani hivi ambaye anakula sana gym. Anapenda sana kufanya mwili wake uwe strong, anapenda sana kufanya mwili wake uwe safi, uwe stable, magonjwa gonjwa hapa na pale na nini yapitilie mbali, unajua zile. Kwa hiyo gym sio kwamba tu labda kwenda kutengeneza mwili, gym sio tu kwenda kwa wanaume kutengeneza six pack, kwa wanawake kutengeneza maumbo, mashape, manini, hapana. Lakini unapoenda gym pia unasaidia mwili wako, kinga za mwili kuwa imara zaidi. Maanake magonjwa kama haya madogo madogo ya homa nini ambayo sio ya kuambukizwa, maanake hayawezi akakupata kiurahisi, au sio? So Zari Boss Lady anapiga sana gym, anapiga sana gym, anapenda gym sana. Hapa bwana kuna kijivideo chake kimeweza kupostiwa. Huyu akaja akasema kwamba jamani, basi hapa ex anategwa, angalia mpaka mwisho utajua nini namaanisha. Huyu akaja akasema tumbo lishaenda makalioni. Anasema sasa anaona kwamba sasa anatuona sisi wajinga. Huyu akaja akasema sasa nyie ndo vinyago, kwamba sasa nyie ndo vinyago gani kwenye maisha yake. Anasema kwamba mnamlisha au kumpa pumzi. Huyu akaja akasema kwamba lanume zima ushuzi. Anasema kwamba du, unamuonea wivu mwanamke ndo maana ushajiona mjinga. Huyu akaja akasema kwamba hao ndo wale vinunga yembe. Anasema bando lenyewe kupata mpaka waliwe kwanza. Wana uchungu kweli kweli na Zari the Boss Lady. So hapa naona wamemshambulia kweli huyu ambaye alisema kwamba tumbo lenyewe lishamia makalioni. Anasema kwamba sasa hivi anaanza kutuona sisi wajinga. Akaja akasema kwamba wakishapataga bando siku zote wanawahi chapchap kwenda kumtukana Zari Boss Lady kwanza kabla halijaisha. Akaja akasema kwamba huna cha kuandika au huna macho, mtu amefanya mazoezi anamtega nani sasa? Anasema kwamba ndio kwani lazima jamani kuposti hata kama mnaumia, lakini ndo hivyo, mwacheni mdada wa watu wale maisha. Akaja akasema kwamba hamna baya bwana, yeye yuko zake busy na maisha yake. Zari Boss Lady is fire. Naona bwana, so hapa watu wanamwambia kwamba Zari hana baya. Sasa hivi sema kile ambacho Zari Boss Lady anakuwa anakifanya, watu lazima wanakuwa wanamgusia Diamond Platnumz. Akifanya hiki watu wanasema kwamba oh, anamtega Diamond. Diamond pia akifanya kitu chochote kile, hata katika kuimba imba kwake watu wanasema oh, siku hizi tena hana nyota kama ambavyo alikuwa nao kipindi huko na Zari Boss. Kwa hiyo wote hawa mashabiki wa Zari wanakuwa pia wanamsema sana Diamond Platnumz, lakini pia kuna wale mashabiki ambao sio wa Zari wanakuwa wanamsema sana Zari Boss Lady kwamba bwana vitu vyote ambavyo anakuwa anavifanya anakuwa kama vile anamtegatega Diamond Platnumz. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema mimi nampenda Zari, cheke mtoto alivyo mzuri, mashallah, amenyoka kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba amepunguza nyama za miguu kwa surgery, amependeza lakini. Akaja akasema kwamba umefanya nizingatie sana miguu kwa kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunajua mnafanya surgery wala hujui maumivu ya mazoezi. Zari Boss Lady, wacha kutuchosha. Unadhani mazoezi ni huwa mchanganyiko usiokuwa na mpangilio, mara paa mara binu. Anasema kwamba mazoezi zinatakiwa kuwa na mahesabu, muulize kaka. Naona bwana huyu akaja akasema wewe una ushamba kweli, yani ushamba tu, hata baada ya surgery mtu anatakiwa aendelee na mazoezi jamani. Naona bwana. So huyu hapa anasema Zari Boss Lady, hero shape lake, mwili wake jinsi ambavyo unaonekana, Asizuge kwamba eti ameupata kwa sababu ya mazoezi. So anasema kwamba wewe umefanya surgery na sio kwamba eti wewe mwili wako umeupata kwa kufanya mazoezi. Lakini huyu hapa anamwambia wewe ni mshamba wewe. Uelewi kwamba mtu hata kama akifanya surgery anatakiwa bado aendelee kufanya mazoezi, kwa sababu kama amefanya surgery labda amenyonya mafuta, mafuta yale yametoka, alafu muda alafu nashangaa anarudi nyumbani anaanza tena kula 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 kula, lazima mafuta tena anarudi tena mwilini na anajaza pale ambapo ulienda kuyanyonya. Kwa hiyo mazoezi ni lazima. Sema ndo hivyo kwamba kuna vitu vingine ambavyo labda kama mafuta kuyapunguza mwilini kwa kutumia mazoezi inakuwa ni kazi, kwa sababu inahitaji kujituma kwa muda mrefu tena. Unaona bwana, lakini surgery ni kwenda tu kunyonya chap chap alafu narudi zako naanza kuona piga mazoezi mdogo mdogo, kusababisha kwamba mafuta yale asiwe mengi sana tena kwa mara nyingine mwilini mwako. Huyu akaja akasema kwamba na hakika hapo kajamba. Huyu akaja akasema kwamba babi wametosha jamani. Huyu akaja akasema kwamba anategwa na nini sasa? Huyo Diamond Platnumz anategwa na nini? Kwa sababu kwamba amependeza fire, kwa sababu kwamba hadi raha jamani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo jamani asifanye mazoezi atakuwa ametega mtu. Kwa sababu kwamba kama vile Kajala Masanja anavyomtega ex wake Harmonize. Kwamba bwana Zari anavyomtega Diamond Platnumz ni kama vile Kajala Masanja anavyofanyaga mazoezi anamtega Harmonize. Kwa sababu kwamba anasema kwamba na kunenepeana tu hapo. Mwingine pia akaja akasema kwa kuwa hana mume sio. Akaja akasema kwamba nenda kategesha na wewe kama kwamba nenda kategesha na wewe haujakatazwa. Kwa sababu kwamba sema hii bibi nzuri bwana. Atisema hii bibi nzuri. Haya, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.